Kocha wa Young Princess Edna Lema amezungumza kuelekea katika mchezo wao wa ligi kuu ya wanawake dhidi ya Simba Queens. Mchezo utachezwa katika uwanja wa KMC.
Sisi kama timu tumeendelea kufanya maandalizi tukiamini ni mchezo muhimu na mchezo mgumu kwa sababu Simba ni timu nzuri na wanaongoza ligi pia, lakini kwenye kikosi chetu tumeendelea kuimarika kila siku. Tunatarajia kuwa na mchezo mzuri kesho. Tuombe Mungu wachezaji waamke salama na wakifanya kile ambacho tumewaagiza.
Kwa upande wa kocha mkuu wa Simba Queens Yusuf Basik amezungumza kuelekea katika mchezo wao wa kuwakabili Young Princess.
Actually a crucial game because any match between Simba and Yanga is very, very important because the fans, the management and everybody attach so much importance to it. And then if you look at the league log, JKT are very close with difference 2. So we are also not looking back to ensure that we win the rest of the games so that we can consolidate our lead.
Nahodha wa timu ya Simba Queens Violet Nicholas amezungumza naye kuelekea katika dabi dhidi ya Young Princess.
Sisi kama wachezaji tumejipanga kushinda mchezo wa kesho, kujituma na kujitolea ili tuweze kupata matokeo katika mchezo wa kesho. Mechi ya kesho ni moja kati ya malengo ambayo tumejiwekea katika msimu huu kwenye ligi, tuweze kushinda, tuweze kutetea ubingwa wetu. Hii ni ligi. Kwa hiyo katika ligi kila timu ni bora na kila timu imejipanga. Kwa hiyo mchezo wa kesho utakuwa mzuri na tumejipanga kupambana katika mchezo wa kesho ili tuweze kupata matokeo.
Nahodha wa Young Princess Neema Paul naye ameweza kutia neno kuelekea katika mchezo dhidi ya Simba Queens wa dabi ya ligi ya wanawake.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu, tuko salama. Kwa niaba ya wachezaji wenzangu tumejiandaa vyema. Makocha na benchi zima la ufundi wamefanya kazi yao kwenye viwanja vya mazoezi. Sisi jukumu letu ni kuhakikisha kwenda kupambana na kujitoa ili kuweza kupata alama tatu muhimu. Kwanza kabisa tumewaona wapinzani wetu katika yale mashindano ya Samia Cup. Pili, tutaingia kwa kumheshimu mpinzani wetu. Na imani katika makosa madogo ambayo atayafanya tutatumia kupata matokeo. Hatuna changamoto yoyote, kama nilivyosema tumejiandaa vyema. Katika mashindano ya Samia Cup hatujakutana na Simba, hatujabahatika kukutana nao, tumecheza na JKT. Tumebahatika kuwafunga goli 3. Kwa hiyo kama nilivyosema tumeona mechi yao na pia tumeona mapungufu yao na tumewafanyia kazi kwenye viwanja vya mazoezi. Kwa hiyo na imani mchezo utakuwa mzuri.